Raila Amolo Odinga ati amekufa. My friend. Hey. Raila Amolo Odinga ako hai. Raila Amolo Odinga ako sawa. Raila hakuzaliwa kufe bwana. Ruto hakuzaliwa kufe. Wewe ndio ulizaliwa kufe. Rigathi Gachagua, wewe ndio ulilisi hiyo maneno hiyo. Mdomo kubwa kama ya ng'ombe. Ati unatusi, ati unasema Raila ni mgonjwa kwa hospitali. Wewe wakati ulikuwa na hara ulikuwa umelazwa kwa hospitali pale Karen, wakati ulikuwa unampichiwa nani alisema? Si tuliona na macho. Raila umeona kama ni mgonjwa? Si wewe ulihara ukimpichiwa? Nani alitangaza wewe ni mgonjwa? Raila alitangaza wewe ni mgonjwa. Sasa wewe unakuja kutangaza ati Raila amelazwa. Unataka nini? Hata kama ni mgonjwa unataka nini? Kwani bibi yako? Wacha ujinga bwana. Wewe piga siasa yako, wewe ulimpichiwa. Wewe piga siasa kama unataka kupiga siasa. Wacha mambo ya upuzi. Wewe ni mwanasiasa gani? Ati wewe unasema ati akuja kusema president. President ya nani Kenya hii unadharuliwa na jinga kama hawa? Raila Amolo Odinga ati amekufa. My friend. Hey. Raila Amolo Odinga ako hai. Raila Amolo Odinga ako sawa. Raila hakuzaliwa kufe bwana. Ruto hakuzaliwa kufe. Wewe ndio ulizaliwa kufe. Jinga nyinyi. Muache upuzi. Wacheni upuzi Kenya hii. Hii Kenya ni Kenya ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua, wewe ndio ulilisi hiyo maneno hiyo. Mdomo kubwa kama ya ng'ombe. Ndio baba yangu wa kisiasa na Raila Amolo Odinga. So mimi nataka niongee hivi. Mimi kama mwanasiasa leo nataka niongee na uchungu sana na nimekasirika. Kama naweza sikia Wakenya wanaongea vibaya juu ya Raila Amolo Odinga. Ati Raila Amolo Odinga, ati Raila Amolo Odinga, ati Raila Amolo Odinga ati amekufa. My friend, hey. Raila Amolo Odinga ako hai. Raila Amolo Odinga ako sawa. Raila Amolo Odinga anakula sherehe yake. Wakenya gani? Hii Gen Z. Nyinyi ndio mlichora president kama kwa sanduku. Nyinyi ndio mlichora Mudavadi kama kwa sanduku. Nyinyi ndio mlichora Raila Amolo Odinga kama kwa sanduku. Sasa sasa mmekuja na trick kingine ati mnasema ati Raila amekufa. Raila anakufa wapi? Raila hawezi kufa. Baba anajua Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ako uhai. Na nilikuwa nakula sherehe na bibi yake mama wa taifa Ida Odinga. Ati mnakuja kusema ati Raila Amolo Odinga amekufa. Mimi nataka niambie wa Gen Z. Mnajua hii kitu tulianza kunyamaza, hii kitu mkuje vile mlikuwa kitambo. Naona sasa hivi mmekuja na trick nyingine ya kuweka propaganda. Sisi kama wale watu wetu wa Gunsi, wale Gunsi, nitawaleta au Gunsi watadili nyinyi tena this time round. Hatutaki upuzi. Hatutaki upuzi. Hii serikali ambayo ni yetu, ambayo tuna support William Samoei Ruto. Msikuje na ujinga yenu ati mnasema Raila Amolo Odinga amekufa. Na ile mtu ambaye alitoa hiyo report, tunataka kufuata hiyo maneno, mshikwe, mwekwe ndani. Mwekwe ndani. Hata Mungu hawezi kubali Raila kufe. Mungu hawezi kubali Ruto kufe. Anakufa kwenda wapi? Nyinyi wewe utakufa bwana. Raila hakuzaliwa kufe bwana. Ruto hakuzaliwa kufe. Wewe ndio ulizaliwa kufe. Jinga nyinyi. Muache upuzi. Wacheni upuzi Kenya hii. Hii Kenya ni Kenya ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Raila akikufa, Ruto akikufa, hii Kenya imeharibika, hatutakaa. Tunachoma Kenya, kila mtu aende na pati yake. Hatuwezi kaa Kenya. Nataka William Samoei Ruto, hii serikali yetu ishike hawa vijana. Mtu ambaye alilisi hiyo maneno awekwe ndani. Mmoja tulinyamaza kama gunsi na bado naona mnaongea vibaya juu ya viongozi wetu ambao tunapenda. Tutatafuta hao one by one. Tutatafuta hao one by one. Mtu ambaye aliongea hiyo vitu za upuzi. Ati Raila amekufa. Raila anakufa wapi? Mtu hawezi kuwa na homa. Mtu hawezi kuwa na homa. Ati mnapiga Raila Amolo Odinga hata amekufa. Mimi nataka niwaambie my friend, nyinyi wa Kenya mnataka Mkenya wenyu akufe, tutadili na nyinyi. Wewe tutakufa mbele yake. Na tutafuta wao magurusi wetu hawa. Hao nimesimamia. Tutawatafuta, watafute nyinyi, mtatandikwa ile ya ona Kenya hii. Rigathi Gachagua, wewe ndio ulilisi hiyo maneno hiyo. Mdomo kubwa kama ya ng'ombe. Ati unatusi, ati unasema Raila ni mgonjwa kwa hospitali.
Wewe wakati ulikuwa na hara ulikuwa umelazwa kwa hospitali pale Karen, wakati ulikuwa unampichiwa nani alisema? Si tuliona na macho. Raila umeona kama ni mgonjwa? Si wewe ulihara ukimpichiwa? Nani alitangaza wewe ni mgonjwa? Raila alitangaza wewe ni mgonjwa. Sasa wewe unakuja kutangaza ati Raila amelazwa. Unataka nini? Hata kama ni mgonjwa unataka nini? Kwani bibi yako? Wacha ujinga bwana. Wewe piga siasa yako, wewe ulimpichiwa. Wewe piga siasa kama unataka kupiga siasa. Wacha mambo ya upuzi. Wewe ni mwanasiasa gani? Ati wewe unasema ati akuja kusema president. President ya nani Kenya hii unadharuliwa na jinga kama hawa? Mimi nataka niseme hivi hapa. Hii Kenya bila tuko saa hii, sisi kama wanasiasa lazima tuheshimu Raila Amolo Odinga. Lazima tuheshimu Rais William Samoei Ruto. Na kama wewe unatembea unasema one term, kama wewe unatembea unaongea vitu zako, unaongea juu ya president vibaya, unaongea juu ya Raila Amolo Odinga vibaya, tafuta mahali ya kuishi. Tulinyamaza because uliona Kenya iko sawa. Naona mmekuja na trick nyingine ya propaganda. So we will show you. Tutaonyesha vile Kenya inatakana watu waishi. Tutawatandika baya sana. Taki ujinga hapa. Ati mnatukujia ati yo nyof nyof. Hii Kenya nimeona wajinga ni mingi sana. Na iko kila mahali. So mimi nataka niwaambie my friend, Raila Amolo Odinga ako Mombasa. Sasa anafanya vitu za serikali, anafanya vitu za ODM, vile ODM ita celebrate 20 years yake. Wewe unakuja hapa Raila amelazwa. Leo umeona Raila Amolo Odinga alikuwa Mombasa. Wewe mtu wa Kwara wewe Rigathi Gachagua, wacha hiyo upuzi yako. Hiyo goons zako ambayo umeleta hapa, hiyo goons zako hawana nguvu. Hao ni wadogo kama kunguni, unafanya tu ta imeisha. Tutawafinya kama chawa. Tutawafinya tu ta inaisha. So wacha hiyo upuzi yako. Tutaweka Muame Kenya. Hii Kenya ni ya Ruto. Hii Kenya ni ya Raila. Hii Kenya ni ya Wakenya wote. Wewe kama wewe si Mkenya unataka kuharibu Kenya, wewe hapa Kenya tutakushika tuweke ndani na utalia mbaya sana. Ya mwisho, mimi nataka nipongeze hii pastor ambaye aliombea William Samoei Ruto akapata kiti.
Bishop Muthii.
Hii prophet anaitwa Bishop Muthii. Bishop Muthii, mimi nataka nikupongeze kwa media mara ya kwanza. Sijaiona bishop kama huyu, mtu mzuri kama huyu. Mimi nataka unikujie hata mimi niombe, nishike hii mambo yangu ya MCA. Niliombea William Samoei Ruto akapata president. Wewe ndio bishop ambaye tunataka Kenya hii kama wewe. Kama tunaweza ona bishop kama huyu tunaweza kuwa nao kama 10. Kenya watu wako wanakufa ovyo ovyo. Kenya tu kuwa na wajinga kama watu, tunao wajinga wengi sana Kenya hii.